Ya familia hii ya Mzee Tuli yamekuwa yakitegemea biashara ya kukusanya na kuuza makopo, lakini pia kuuza kuni. Sambamba na hilo kufanya vibarua mashambani ili kupata pesa ya matumizi kwa ajili ya familia nyumbani, ambapo kazi hizi zote zimekuwa zikifanywa na mtoto wao, lakini wakishirikiana na mama yake, kwa sababu mzee mwenyewe Mzee Tuli ana changamoto, alipata ajali, kwa hiyo ana shida kwenye nyonga, lakini pia miguu yake ina changamoto. Baada ya kupata maelekezo yako bosi wetu kupitia taasisi yako ya Tulia Trust, ukiwa kama ndiye mkurugenzi wake juu ya ujenzi wa nyumba kwa kata ya Mwakibete, tuliweza kupata taarifa na kuifikisha katika ofisi ya kata, kwa maana ya kwamba ODC, ili waweze kuchanganua muhitaji ambaye atastahili kupewa kulingana na vigezo vilivyopangwa, na kwa kushirikiana na mwenyekiti wa ODC kwa maana ya Mheshimiwa Diwani Mwampiki, tuliweza kukaa lakini pia kukaa na wananchi kwa maana ya mtaa huu wa Itongo, wakaona mzee wetu Mzee Tuli Mwantindili anastahili kupewa nyumba hii, na hatimaye leo tunakwenda kuikabidhi. Lakini ikumbukwe kwa kata Mwakibete hii ni nyumba ya pili kujenga. Tulianza na nyumba ya kwanza ambayo ilijengwa mtaa Nyibuko pale kwa mzee wetu Hosea Kalimale, na hatimaye leo tumefanikiwa kujenga nyumba ya pili. Lakini kiujumla hii ni nyumba 23 kwa idadi ya nyumba zote ambazo zimejengwa na wewe bosi wetu, kwa maana ya jimbo hili la Uyole, lakini kwa jimbo nani, kwa Mbeya yote, Mbeya jiji na kwa baadhi ya maeneo ya nje ya Mbeya. Mnamo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu 2026 tuliweza kupokea vifaa kwa ajili ya ujenzi kupitia taasisi ya Tulia Trust kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba hii, ikiwa ni pamoja na tofali, simenti, chokaa na vifaa vinginevyo ili ujenzi uanze. Na hatimaye tarehe 7 ya mwezi wa tatu tuliweza kukabidhisha vyote katika ofisi ya kata, na tarehe 8 ujenzi ulianza. Lakini mwisho kabisa nitoe shukrani zote nikianza na kwako Dr. Tulia ambaye umekuwa ukifanya mambo makubwa kwa watu wa jimbo la Uyole, lakini kwa Mbeya yote.
Tumekutana hapa. Kipekee ni kushukuru sana wewe, siku ya tatu huko kata ya Mwakibete. Hayo tumesema kabla hujafika Mheshimiwa Mbunge, lakini ni kushukuru kwa yote uliyoyafanya kwenye kata ya Mwakibete. Msimamizi wa kata kutoka Tulia Trust, ndugu zangu mtanisamehe, karibu kila mmoja amemgusa kutoa shukurani. Naomba niseme na mimi nawashukuru watu wote ambao mmeshiriki, lakini shukurani zangu kwa dhati ni kwa majirani na hasa waliomhifadhi mzee wetu kwa siku zote wakati nyumba inajengwa. Mheshimiwa Mbunge, jana na juzi nimesema jinsi ulivyo wewe na moyo wako, na kabla hujafika nimetumia mwanya huu na mimi kufanya mkutano wa hadhara, nimeongeaongea kwangu. Leo saa hizi ni kushukuru tu wewe kwamba kwa moyo unaotoa, na ndugu zangu tuendelee kumwombea mbunge wetu afya njema, lakini pale anapotoa akazidishiwe maradufu. Ni watu wachache na hasa viongozi wengi wenye uwezo au moyo wa kutoa kwa watu ambao wanahitaji na sio ndugu zao.
Nitumie fursa hii sisi sote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha sisi sote kuweza kushiriki jambo hili leo. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa namna mlivyojitokeza kuonesha mshikamano katika jamii yetu hii ya Wanaitongo, hii ya Wanamwakibete. Asanteni sana kwa kuja. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru tena Wanaitongo na Wanamwakibete kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkitupa, na ni katika ushirikiano huo huo mmewezesha kipindi hiki kuweza kumsaidia huyu mzee mahali pa kukaa wakati tukimjengea hiyo nyumba. Asanteni sana kwa ushirikiano. Lakini sasa kwa hali yake nimeona ni kwamba si jambo la mara moja kwa umri alionao. Maana yake nilete tena shukrani kwenu, mpaka sisi tunamuona, sisi tumemuona majuzi tu, lakini nyinyi mmeishi naye kipindi chote hicho. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru kwamba mmekuwa ni watu ambao mnajaliana kwenye jamii, na kwa kweli tunawaombea ninyi nyote, Mwenyezi Mungu awape amani, upendo udumu na amani izidi. Pamoja na kusema hayo, hali ya hewa si nzuri sana leo, lakini kwa ujumla nyumba hii kwa siku ambazo ilikuwa imeshaanza kujengwa ingekuwa imeshakamilika, lakini hali ya hewa imekuwa kidogo inaturudisha nyuma, lakini tumefika mahali pazuri.
Siku chache zijazo huyu mzee pamoja na familia yake watarejea katika hiyo nyumba ambayo imejengwa. Na hii ni kwa sababu hatutaki wahamie mle waanze kukohoa rangi ikiwa haijakauka vizuri. Kwa hiyo tutawapa nafasi kidogo mafundi kama walivyoomba kwamba wanahitaji muda ili nyumba iweze kukamilika vizuri. Uzuri vifaa vyote wanavyo, kwa hiyo kadri hali ya hewa inavyoruhusu na wao mambo watayamaliza vizuri kabisa, na mzee wetu, mkewe na mtoto wao wataweza kuhamia katika hiyo nyumba. Sasa kama aliyesoma taarifa hapa ambaye ni msimamizi wa kata hii ya Mwakibete, ndugu yetu Haruna, ni kweli huwa tunakuja kuja huku Mwakibete, lakini hatuji Mwakibete pekee, tunaenda na maeneo mengine kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Kwenye zoezi la kuwasaidia wahitaji, wengine huwa wanapewa chakula alafu basi wengine kama hivyo wanasaidiwa kulingana na uhitaji walionao. Lakini hili zoezi la nyumba, kwa sababu linahitaji fedha nyingi zaidi, hatuna uwezo wa kumsaidia kila mhitaji. Kwa hivyo tunafanya hivi kwa maana ya kwamba katika mtaa huu tutakuwa tumefanya hii kazi ya kujenga sawa, lakini tunatamani, kwa sababu ukishajenga huyu mzee na familia yake hawawezi kula hilo jengo, na sisi sio kwamba tutakuwa tunarudi kila siku kwa ajili ya kuwaletea chakula. Kwa hivyo ndio maana nilianza kwa kuwashukuru jamii ya Wanaitongo, jamii ya Wanamwakibete kwa namna ambavyo mnamjali mzee huyu, na niwaombe pamoja na kwamba leo atakabidhiwa nyumba hii, familia hii bado itakuwa na uhitaji kwa sababu ya hali ya kiafya alionayo mzee huyu. Kwa hivyo tuendelee kutoa ule msaada tuliokuwa tunautoa awali, tuendelee kushirikiana na familia hii. Ndugu zangu Wanaitongo, ndugu zangu wana Mwakibete, wakati mwingine tukifanya mambo kama haya, kuna watu wanapenda kusema sasa mtu amesaidiwa mpaka atangazwe, apigwe na mapicha picha, sasa ya kazi gani? Tunapiga picha ili na wewe unayeona ama hata wewe unayesema mapicha picha ya kazi gani, maana usingeweza kusema hivyo kama hatukupiga picha. Lazima tupige picha, lazima na yeye aseme ili na wewe uguswe. Unaweza usiguswe kwa maana ya kujenga nyumba, lakini uguswe basi kupata chakula, hata sukari basi yenye chai. Kwa hivyo zoezi hili lina nia hiyo, kwa sababu hata hapa Mwitongo, hapa Itongo, sio yeye peke yake mwenye shida hiyo. Wako wazee wengi tu hapa, wako wenye shida wengine hapa, na wako wengine wenye uhitaji wa nyumba kama yeye, lakini sisi tunaweza kumfikia mtu mmoja tu kwa wakati mmoja. Tunafanya hivi ili ikiwezekana kwenye jamii yetu na mwingine mwenye uwezo aweze kutoa, na yeye amguse mwingine, amjengee basi hata chumba kimoja. Kama sisi tumejenga viwili, wajenga hata kimoja. Kama sisi tumejenga vyumba vitatu, wajenga hata chumba kimoja basi, ili tuweze kusaidiana.